We have been speaking on the power of sacrifice. I've been learning about the power of sacrifice. And last week we started looking upon how to sow for great results. How to sow for great results. Hallelujah. And I spoke on the verse 1 that says, sowing when it is practically difficult to sow. So when you sow when it is practically difficult to sow, there is great achievement and there is great results, and actually quick results when someone sows when it's practically difficult to sow. And we looked upon the example of the widow of Zarephath in the First Kings chapter 17, verse 8 to 16. You can read there. We saw how she gave her offering to Elijah when she only had the last bread. Hallelujah. And we see the result that she never lacked throughout the whole time that they had hunger and there was no rain, there was drought all over. But for all those almost 3 years, she fed him, and also they never lacked food because she gave when it was practically difficult for her to give. But also, we looked upon the widow that gave 2 cents in the book of Luke chapter 21, verse 1 to 4, and Mark chapter 12, verse 41 to verse 44. This woman, she was poor and she was a widow. And when I was just passing through this message, I wondered all of them were widows. All of them, they were widows. And all of them gave their last. Hallelujah. And last Sunday, our father, Bishop Dixon Mtalitinya, told us that when people are poor, they give 100%. Most of the poor give 100%, but most of the rich give 50%. Hallelujah. Hallelujah. Do you remember when we looked at Zacchaeus, when he went and said, I will give half of my property to those who are poor? Hallelujah. And we saw that the rich can give half of the money, and that is a lot. But we see the widowers or the people that are poor always give. People who are in need, they always give 100% almost all of the times. Hallelujah. So we looked upon one message that the value or the quality of your giving is not so much in the amount of money that you give, but rather the amount of money that remains behind. Hallelujah. How much have you left after giving measures the quality. How have you given with quality or with impact? Hallelujah. Hallelujah. So today we are looking upon the second way or the second secret, how to sow for greater results. I just passed along last week, but today we will just go deep in this. The secret of first fruit. The secret of first fruit. The book of Proverbs, Proverbs chapter 3, verse 9 to verse 10. I will start with King James Version, which says, Honor the Lord with thy substance and with the first fruit of all thine increase. This is King James Version. Then verse 10 says, So shall thy barns be filled with plenty, and thy press shall burst out with new wine. Hallelujah. He says, honor the Lord with thy substance. So he shows us that giving to God is not necessarily money, but can be substance. Do you know those past years, there was also money, but people would bring animals. It doesn't mean that they did not have money, but to an extent, it needed you to bring the tangible things that God has blessed you with. Today in churches, we don't do that much, and we don't see if we have Sunday markets, but we had Sunday markets after services. I don't know if people could remember. People will bring hen, chicken, and after service we'll go outside. Okay, 200, we will take it. You know, it meant something because you are going to take from what God has really blessed you with. If someone was farming, he will come with those bag of rices, bag of maize, and they will bring them and they will exchange it in church so they can be made as offering. Hallelujah.
So here it says substance. Honor God, verse 9, honor God with your substance, meaning the things that God has blessed you with. Hallelujah. Hallelujah. And then he says, and with the first fruit of all thine increase, with the first fruit of all your increase. Hallelujah. Now this is difficult when I go there. It means when God increases your salary, every time the salary is increased, that is the first fruit for God. Because it says, the first fruit of all thine increase. So it means anytime God elevates you, that's a chance to give him the first fruit. So I was being paid 500,000. Now I'm shifted to 700,000. It means the first 700,000 that I receive is for God. It's the first fruit to God. But as we know that when I start to work, I would not have a job. Now I got a job. The first salary is for God. But here it says, the first fruits of all thine increase. It means the first fruits of every increase you get in your life. Hallelujah. Hallelujah. When you honor this, it comes to verse 10 and it says, the promise says what you will receive. Say, then your barns will be filled with plenty. It says, your houses will have plenty. The place where you have stores, your store will be full. And say, thy press shall burst out with new wine. So it says, the places where I could not produce, now will start producing. Can you take me to Amplified Version? Those very two verses. It says, honor the Lord with your capital. I love that. Honor the Lord with your capital. Can you give me verse 9 to 10 in Amplified Version? It says, honor the Lord with your capital. Your capital. So it says that I have a business that needs 100,000. And before I start that business, God says, honor me with your capital. I remember we had these questions in church. Someone asks you, should I give from my net profit or my gross profit? Hallelujah. It depends. Where do you want God to bless you? So here he's saying capital. I remember when I started the business, the first idea that I got of business, I remember it was costing me 90,000. And I got the 90,000. And I remembered I want to honor God with my capital. So I took out the percent that I give. I don't give 10% anymore. I've shifted from there. So the percent that I always give God as my tithe, I took that out. And then I remembered it wasn't much, but I had reduced it. And I said, this is the capital now. I'm starting from this amount that has remained. And you can't believe me. The day I just posted the business, I got orders. And the people gave me money to go and bring for them order. Because I honored God with my capital. But someone will tell you, this capital is so small. How can I give even in this? It is a loan, by the way. Yes, you need God's grace to return the loan. So you have to honor him with your capital. The first thing that God blesses you with, and say, sufficient from the righteous labors. You see, giving from something that has, ukitoa sadaka kutokea kwenye matoleo yasiyo righteous, Mungu hapokei. Umetupa. He says, from righteous labors. Mapato ya haki. Hallelujah. We thank God if you bring, we can use it. Because the altar can burn anything. Yes? Yeah, kama unafanya prostitution ukaleta, inakuja tunaombea, tunatumia. Lakini wewe hupati baraka. Unadanga, unaleta, hautapata. Hallelujah. Because God says he can only bless from the righteous labors. So hela umeiba ofisini. Hallelujah. Kuiba ofisini afu ukatoa sadaka haifuti kwamba umeiba. Hallelujah. So the God says he will bless from the righteous labors that we have. And says, with the first fruit of all your income. Let's see the blessings. Let's see the blessings. He says, so your storage places be filled with plenty, and your vats shall be overflowing with new wine. Hallelujah.
And when you hear new wine, this was the, when you read in the Hebrews translation, it was meaning you get times of refreshing. Yaani unafanikiwa na una raha na mafanikio yako. Kuna wanaofanikiwa alafu wanakuwa na shida na mafanikio alionayo. Anafanikiwa anaumwa, anapata kansa. Anafanikiwa utumbo sijui umefanya nini, anaenda kukatwa utumbo. Amefanikiwa sijui amekatwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. So this is the blessing that will flow with joy, because new wine represents time of joy. And the new wine sio kilevi. There is wine and the new wine. New wine is just those mazabibu yaliyokamuliwa tu, ile juisi ya mazabibu ndio new wine. Hallelujah. So walikuwa wanakunywa hii juisi kama times of joy, ku celebrate achievements za maisha yao. Hallelujah. Sasa hivi tunasema champagne, pop up the champagne. Ndio hicho ambacho walikuwa wanakunywa kipindi hicho. Hallelujah. They celebrate the victories. So anasema tutapiga champagne vizuri sana. Hallelujah. If we do this. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to back in the verse 9, Deuteronomy chapter 26, verse 2. It says, Thou shalt take of the first of all fruits of the earth, which thou shalt bring of thy land, that the Lord thy God give thee, and shall put it in a basket, shall go unto the place which the Lord thy God shall choose to place his name there. Verse 3. And thou shalt go unto the priest that shall be in those days, and shall unto him, and say unto him, I profess this day unto the Lord thy God, that I come unto the country which the Lord sware unto our father for to give us. So you took this first fruits not on the altar. Hapa ndo tunapokosea. First fruits are not given on the altar. They are given to the priest. Sijui kama umenielewa. First fruits are for the priests. Malimbuko ni ya kuhani. You go to a priest. The Bible says, shows us, you shall go unto the priest of those days that are chosen, and you shall give him. Unaenda umeka kwenye, sasa wa Nigeria wanafanyaga kifiziko kabisa. I've lived, nimekaa kwenye kanisa ambalo bishop aliokuwa amenilea Arusha alikuwa ni Mnigeria. Unaonaga wanaendaga kwa bishop nyumbani, atachukua sadaka na kila kitu, lakini lazima aendage na kikapu kimejazwa matunda. Sijui kwa nini wa Nigeria wanayo tabia. Ili kufulfill hii, anachukua matunda na kila, ataweka basi ataweka maua sijui nini, lakini kutakuwa na matunda ya kila aina ameyajaza kwenye nini, kibakuli, alafu anakipeleka kikapu, sorry, yeah. Just as a symbol kuheshimu hichi kitu, bringing the first fruit to the hands of the prophet, of the priest. Hallelujah. So if you give it rightly, you shall see the results in your life. Hallelujah. Let's look, for example, Abraham and his son Isaac. Na kuonyesha tu baraka ya first fruits. Let's go to Genesis chapter 12, verse 1 to 5. Let's go to NIV, because easy thou will disturb people. Let's look at NIV. It says, the Lord has said to Abraham, leave your country, your people, and your father's house, and go to the land I will show you. This was God speaking to Abraham. Genesis chapter 12, verse 1, NIV. Says, the Lord said to Abraham, leave your country, yes, and your people and your father's household, and go to the land I will show you. Verse 2 says, I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. Not you will be blessed. You will be a blessing. So God does not bless us. He makes us a blessing. That was what God wants to do to our lives. Hallelujah. Hallelujah. But he tells him, leave from your father's house. So, ukisoma hii scripture in easy, unaweza ukasema kwamba Abraham alikuwa ana kitu. But let me show you. Abraham had something in his life. Hallelujah. Says, I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. Hili ni prophecy, ni unabii. And those who are reading the Bible will understand. Abraham was being told these words after every time God tells them and comes and reminds him of this word until the day he sacrificed. It's when it changed from being a promise to become a covenant. Hallelujah. Mtu anakuja anasema, nimekuona unaishi Marekani. I receive.
It's not a matter of only receiving. There is a sacrifice that you have to give. And that sacrifice is a sacrifice that God will order you in your heart. Abrahamu hakuambiwa atoe nini na mwanadamu, lakini Mungu alimwambia nataka kondoo wa namna fulani, nataka mbuzi wa namna fulani, nataka njiwa, na njiwa usimchinje. Hawa wengine wachinje, lakini njiwa usimchinje. He gave the order how you should offer even the sacrifice. And when he did that, he received the covenant. Verse 4. Verse 4, Abraham believed God. And our father spoke to us when he was winding up English service last week. He said, without faith, you can't give. So he had to believe in God. So he left. Unajua ni jambo moja kuwa umejenga mtaa fulani au mkoa fulani, alafu ukabeba vitu na hauna nyumba, unabeba mke na mali na hujui unaenda kufikia wapi, na ni jangwa. That is how Abraham went. He just believed God, everything will be okay. Let's go. They don't have a house. They don't have shelter. They don't have anything. They have a group of things that they are going with. They have animals. He has his cousin. He's going with him, Lot, and everything. Then he is believing in God. And the Lord, that the Lord has told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out for Haran. 75 years old. God is telling you, quit your business. Stop that. Come and save me. And the time that you see, I really need this job, God tells you, don't, this money that I have given you, I want you to put in my kingdom. And when you look upon that amount of money, to you it's like a capital that will bring up a big business. And God tells you, I need this money for my business. Hallelujah. This was what was happening to Abraham. I'm just paraphrasing so it can be current in our situations. Verse 5. He took his wife, Sarai, his nephew, Lot, all the possession they had accumulated. People think he was blessed by God, but before he didn't have anything. I'm telling you, he had things he had accumulated when he was living. Baba alituambia hichi kitu akasema, mafanikio yako ndio yanaweza kuwa jaribu lako. Mafanikio yako ya mwisho yanaweza kuwa sababu ya wewe usiendelee tena. Where you are is not where God desires to take you. This is just a starting point. Abraham had accumulated things already, but God is telling him, I will bless you and make you a big nation. And he had things already. That's why he could settle in his home. Because you know, maisha ndo haya. For example, maybe baba amempa kiwanja hapo pembeni, amejenga kabisa. Kwa hana shida, kama ni nyumba ninayo, kama ni magari ninayo, kama natenda kazi ninao. Why should I bother again? God is telling, this is very little. I can do better with you. But if you can only believe me and go out from your father's house. Then he said, and the people that they had acquired in Haran. So it means he already had people that were working for him. Kwa kawaida kwake alikuwa tu anajijikuli watu wengi sana ambao wanaongozana naye ambao ni watendakazi wake. Hallelujah. Hallelujah. And then it says, and they set out for the land of Canaan and they arrived there. So you see, God was speaking a blessing, but the life of Abraham was already looking like a blessing. But God is telling him, I can do better with you. Let's look the coming verse, verse 13. Then we will look, chapter 13, sorry, chapter 13. Then we look verse 1 to 3. Genesis chapter 13, verse 1 to 3. And this I'll be reading from Message Translation. It says, so Abraham left Egypt and went back to Negev, he and his wife and everything he owned, and Lot still with him. By now, Abraham was very rich. Verse 2, it says, Message Translation says, by now, Abraham was very rich, loaded with cattle and silver and gold. Those are just few years after leaving his father's house. Unaweza ukasema Abraham tayari ni tajiri. Not yet. Yeah, just God is still beginning with him. Yani hii ni zawadi ya kutii neno la Mungu. Hata hajafika kwenye ahadi. Do you know there is a blessing of obeying the word of God? Eh? This is the blessing. That he was very rich because he just left. Hata hajafanya covenant with God bado hapa. Hapa ni sura inayofuata baada ya kufika hiyo nchi ambayo Mungu amemuonyesha. Just obeying the word of God, tayari ameshakuwa rich, loaded with cattle, silver and gold.
I was speaking to someone and I told them, in this life, there are places where they carry your riches. Until you obey God and go to that place, you can't receive your riches. Hallelujah. There are things that God will give you only when you obey his orders. He will tell you, do this and do this and do this. Before even you do a covenant with him, because you have obeyed what he said, he will start releasing blessings over your life. Hallelujah. Let's continue. This is just a portion. And we looked in the book of Deuteronomy chapter 8. You can just write that down. Deuteronomy chapter 8, verse 6 to 7. It says, so it is paramount that you keep the commandment of God, your God. Walk down the road he shows you and reverently respect him. So he says, if you want to succeed, you have to obey the commandments of God and walk down in the path that he shows you. Hallelujah. Verse 7, it says, God is about to bring you into a land, a land with brooks and rivers, springs, lakes, streams out of the hills and through the valley. Hallelujah. So if you obey, God is about. He has not yet taken you there. And this is what happens to Abraham. After obeying, he starts seeing the results of obeying the word of God. Hallelujah. Do you remember about Joshua chapter 1 verse 8? God told him, if you want to succeed, he said, keep this book of law in your mouth and meditate upon it day and night. Then you shall do according to what it says, and you shall succeed. So it means succeeding and having results in this life that will last, it depends on how you will obey God's laws. Hallelujah. I'm not yet in the covenant. I'm just in obeying what God says to you. Hallelujah. Genesis chapter 24, verse 35 to 36. It says, God had blessed. So here it is, the servant of Abraham was sent to go and look for a wife for Isaac. And when he went where he was sent to the house of Laban, he started saying how God has blessed Abraham. This is some verses ahead, right? And here, already he has made a covenant. He has already given the sacrifice of Isaac. And then it turned to become a covenant. It says, God has blessed my master. He is a great man. God has given him sheep and cattle, silver and gold, servants and maidservant, camel and donkey. Hallelujah. Verse 36 says, and then to top it off, Sarah, my master's wife, gave him a son in her old age, and he has passed everything on to his son. Yaani hapa mama mkwe anaelezwa vile ambavyo mkwe ana hela za kupitiliza. Sababu anamwambia haya yote anayo, lakini ameshayampa mtoto wake. Hiyo ni fursa, hawezi kataa. Haleluya. Haleluya. Anamwambia, yani huyu kijana ambaye anakuja kumuoa binti yako, baba yake ni tajiri. Na vyote ambavyo baba yake anavyo ameshampa. Haleluya. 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 So we see he was blessed. Sasa mimi nashangaa. Yaani tukisema baraka kuna watu yani kuna namna tumeidogodesha sana baraka ya Mungu. Kuna namna tumedogodesha sana baraka ya nani? Tunahisi kuwa na baraka za Mungu ni kujenga nyumba na kuwa na magari na kuwa na kampuni moja. Lakini Abrahamu, kuna kipindi Abrahamu alitoka yeye na watu wa nyumbani kwake akaenda kupigana na mfalme na akamnyang'anya mali na akamwokoa Lutu. Yaani nyumba yake tu ana jeshi. Yeye mtu mmoja alikuwa anaogopwa kwa sababu ana jeshi. Mtu ana jeshi. That is how rich God can make us. Kuna kushangaa wewe mwenye gari moja halafu umeshainua mabega. Yaani hujaona. Yaani hapo umeonja tu. Wewe una kampuni moja na bado umeanza kuringa. Mungu anaweza kufanya zaidi. Tunaona he was rich, alikuwa na possession nyumbani. Akatoka nyumbani na possession. Mungu akambariki na kumfanya rich. Na bado tena tunakuja kuambiwa Mungu amemzidisha tena. So bado Mungu baraka zake hazina mwisho. Umbali utakaoona ndo Mungu atakao kupeleka. Ukitaka kumiliki kijiji, ukitaka kumiliki Msaranga, Mungu anakupa Msaranga. Ukitaka kumiliki tu 20 kwa ngapi, utamiliki 20 kwa ngapi. Yaani ni wewe unavyoamua. Haleluya. Ukitaka nchi nzima duka lako ndo liwe duka lalo supply maduka yote Tanzania, inawezekana.
Watu watatafuta bidhaa maeneo mengine yote yatakosekana. Kwamba Moshi kuna duka la mtu mmoja anaitwa Davis. Ukiamua na ukiamini, Mungu anaweza kufanya. Haleluya. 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 But huyu mtu mpaka anafika this point, until Abraham is entering in this point, he has sacrificed. Amesacrifice. Sacrifices za kawaida na sacrifices za kuumiza kama mtoto wake. Haleluya. Haleluya. So we see, even though Abraham was great, his son was greater than him. Yaani hizi sifa za Abraham, mwanaye alimzidi na kuzipita. The offering and the sacrifice of Abraham that he gave as his first fruit, the only son that he loved, ilitengeneza nafasi ya agano kati ya yeye na Mungu, agano la utajiri. So Abraham was walking with the covenant of wealth. He wasn't wealth. Hakuwa tajiri tu, alikuwa anatembea na agano la ukwasi, hata sio tajiri, ukwasi. Una hela mpaka nyingine hata hujui ziko wapi. But you have money na upotezi na uoni ukukosa. Yaani una hela, ukiwa na hitaji lolote saa hiyo hiyo una uwezo wa kulijibu. Hallelujah. Hallelujah. That was Abraham. Let's look what happened. Why do we see a big difference between Abraham and his son? For Abraham, Genesis chapter 22 was the beginning of him succeeding more than he could ever imagine. God came to him and God told him, the Bible says God tested him. He tested him and told him, Abraham, I want your son. Take your son, your only son Isaac, a son that you love, and go in the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountain I will tell you about. Hallelujah. He says, go to the land of Moriah. So it means you just don't give sacrifice wherever you feel like. Not every church can receive your offering. The only church that will receive your offering and it will be productive, it is a place that God has given you as your spiritual address. I had one lady who told me this thing, said, I could not come to church, so I just went to a certain church that was nearby and I gave my offering. It's good. Normally, it's good. But to the one who has grown in the spirit, they understand. They used to carry for 3 days offering to go and give somewhere. Abraham here, he walked almost 7 days to go to sacrifice. Almost 7 days he's walking to go and make a sacrifice in this mountain. Because that's where God wants you to give the offering. Hallelujah. And then it says, sacrifice him there as a burnt offering. Verse 3 says, Abraham rose early, got up early in the morning and saddled his donkey. He took two of his young servants and his son Isaac. He had split wood for the burnt offering. He set out for the place God had directed him. Hallelujah. Verse 3. Yeah, oh, sorry. Verse 4, sorry. On the third day, he looked up and saw, yes, it was 3 days. It was a journey of 3 days. On the third day, he looked up and saw the place in a distance. So he's walking for 3 days to go and give the offering. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to verse 16. Verse 16. It says, and said, I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son. Verse 17. Hapo juu Mungu anasema, I swear by myself. Yani Mungu anaapa. Because of what Abraham did, God is swearing. Na anasema Mungu akisema harudi nyuma, si kigeugeu. So God had sweared that by his word that because you have gone through this with this and have not refused to give me your son, your dear son. Let's go verse 17. It says, I will bless you. Oh, see that emphasis. I will bless you. Oh, ni kama mtu anasema nitakubariki, hana cha kusema, anasema oh, I will bless you. Oh, I will bless you. Say, how I will bless you, and I will make sure that your children flourish. So, wewe nitakubariki, watoto wako watastawi. Umeona the difference, eh? Sadaka ya first offering. Wewe utabarikiwa, lakini watoto wako watastawi. Maana yake watoto wako watakuwa zaidi ya wewe. Hallelujah. Like stars in the sky, like sand on the beaches, and your descendant will defeat their enemies. Kwa hiyo inawezekana wewe usishinde adui. Inawezekana wewe adui wakakusumbua, lakini watoto wako hakika hawatapita ulipopita wewe. Because of the first fruit offering. Hallelujah. So through this giving, Abraham opened door for generational blessing. Generational blessing haiji kwa kusema Bwana bariki kizazi, Bwana. First fruit offering inaleta baraka. We see Abraham received blessing, but the seed received the multiplication. Can you give me this in King James? Genesis chapter 22 verse 17. It says that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed. So yeye alipokea baraka, lakini kuzidishwa ilikuwa kwa mbegu zake. 17, please, verse 17. Yes, it says, in multiplying I will multiply thy seed. So the seed will be multiplied and the seed will possess the gates of his enemy. Hallelujah. Because of the first fruits. Isaac was Abraham's best. Isaac was Abraham's best. He was Abraham's first fruit. Hallelujah. But in the other side, when you go to the other side, which will be my third and last point, Abraham gave the best, which was his first fruit. But for Isaac, he gave his all. Isaac gave his all. If you remember when they were speaking between the father and the son, hawezi kumshika kijana kwa sababu alikuwa almost kijana wa miaka kama 16 hapo. Na Abraham ni mzee. Huwezi mshika ule kijana ukamfunga. It means Isaac was ready to give himself to be an offering. Do you understand that? So Abraham's, he gave the best, but the son gave his all. Alitoa maisha yake so he can be an offering. Hakupambana na baba yake. He was ready. Leo hii mtoto wa Tanzania uchukue tu hata kisu ukarusha, haezi kaa hapo. Yaani haezi kaa, atatoka mbio, huwezi mshika. Kibao tu kwanza, kuna wengine mpaka umpate kibao. Anakuzingia, anajua kukwepa kama amejifunza Shaolin. Killing, you can't kill him that easy. Hallelujah. So it means Isaac gave himself to be an offering. And because of that, God blessed Isaac even more than his father. Genesis chapter 26, verse 12 to 14. It says, Isaac planted crops in that land and took in a huge harvest. God blessed him. Verse 13. The man got richer and richer by the day until he was very wealthy. So wealthy is the multiplication of riches. So he was richer and richer to a point he was not rich anymore. He was wealthy. Hallelujah. Verse 14. He accumulated flocks. Sasa ukishasikia mtu anaanza kusema accumulated, maana yake hawahesabiki tena. Kwa hiyo inabidi kusema alikuwa na mbuzi wengi. Alisema alikuwa wakishaweza kuhesabu akawa 20,000, maana yake hao ni wachache. Sasa hawakuweza kuhesabu, so he accumulated flocks, herds. Herds ukisikia anaongelea ng'ombe, herds. And many many servants, na watendakazi wengi wengi sana. Hallelujah. So much so that the Philistines began to envy him. Yaani unafanikiwa mpaka waliokuzunguka wanakuchukia na kukuonea wivu. That's the level that God can bless you if you give your all. Na hii baba alitufundisha akati tunapita kwenye masomo, anatufundisha about occupying. Mnakumbuka eh?
Akachimba kisima, wakafukia, akatoka. Akaenda sehemu nyingine, akachimba kisima, akafukua kisima cha babake, wakakichukua, akasema hamna shida. Akaenda sehemu nyingine, akafukua kingine. Yaani kila anapokaa wanaona kwamba hatuwezi kufanya anachokifanya, tunamnyang'anya alichokipata, na bado akaenda sehemu nyingine anastawi. Haleluya. Watu wanakuja, umefungua duka, umefungua biashara, wanarubuni wateja wako, lakini akitoka tu hivi na wale wateja, wamekuja wateja wengine. Kwa kwako inakuwa ni sehemu ya kunyakua tu wateja. I remember Mama said about fountain that they are training people and then people come and take. And after taking, they come another people that are good. They come again, they take. Tunachimba tu visima. They can't make them, but we have the power to make them. We have the grace. So they take them, no problem. Tomorrow they find, bora tungewaachia wale, kwa sababu waliokuja wapya ndio wazuri zaidi hata kuliko wale walioondoka. Na wale waliowachukua akienda kule hawastawi. Haleluya. Haleluya. Yaani ukilielewa hili hauishi kwa wasiwasi. Kwa sababu unajua mimi na Mungu tuna agano. I know they can come and try, but I know God will always produce. Lakini mwisho wa siku, and I love this story, kwa sababu mwisho wa siku tunaambiwa alichimba kisima kingine na hawakumsumbua. Akaita mahali hapo Rehoboth, mahali pa matulizo, mahali pa pumziko. So it means no problem, they may take today, they may take tomorrow, but there is a day that I will nitachimba and I'll be established. I will not again be, it will not be taken away from me. Hallelujah. And I'm praying to you, I'm praying for you that this season that we are planting in the kingdom of God will be your season of rest in Jesus' mighty name. Will be your season of rest in Jesus' mighty name. Whatever was troubling you, may the Lord arise in your life. May the Lord arise in your business. May the Lord arise in your family in the mighty name of Jesus. May the Lord stretch his hand and do a miraculous signs in your life. As you make covenant with him, as you give your first fruits, as you give your best, let the Lord defend you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nilikuwa namsikiliza Mwakasege, mke wangu alikuwa anapita mahali na akakuta clip moja ya Mwakasege. I love that thing. Nimeipenda sana, siri rahisi sana watumishi wa Mungu. Anasema mtu yoyote anayeshindana na wewe, chukua jina lako na jina lake na sadaka, peleka madhabahuni, mwambie Mungu amua. Mtu yoyote anayeshindana na nafasi yako, usihangaike kupigana naye. Chukua jina lake, chukua jina lako, weka sadaka, mwambie Mungu amua. Ni wewe umeniweka nafasi hii au sio umeweka nafasi hii? Amua kati yetu. Power of sacrifice. Usipigane na watu. Usipigane na watu. There is power and secrets in giving offering. Hallelujah. Hivi mnakumbuka kuna nabii mmoja, sikumbuki ni wapi exactly, ambaye aliandikiwa, nadhani ni Mordekai kama sijakosea. Siko sure, lakini nadhani Mordekai. Walipoandikiwa ule waraka, aliuchukua akaingia nao hekaluni. Akamwambia Mungu, soma walichotuandikia na uamue. So sometimes don't fight. Take that letter, put it in the altar. Pray. Afu sikia Mungu anakuambia fanya nini, toa sadaka. Usiongelee, iache hapo. Give and stay quiet. God amua. Mungu amua. Hallelujah. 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 No battle shall not be won this year in the mighty name of Jesus. I say no battle shall not be won throughout this year in Jesus' mighty name. All your enemies will bow before you in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Let the altar speak against your enemies. Let the altar arise against those who are speaking against your life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes people are just evil. They just decide that they don't want to see you happy. They just decide they don't want to see you smiling. They just decide they don't want to see you growing. Even though you have done nothing to them. Jesus said they have done this to me and I have not even touched the hair of someone. Hallelujah. There are people who will come in your life, but the altar will stand to speak. The altar, ile madhabahu unayoihudumia itasimama kukutetea. Nasemaje? Madhabahu unayoihudumia itasimama kukutetea. Hallelujah. I remember of some people ambao nimepata shuhuda zao. I remember one guy came to me, he had a case. Alikuwa na kesi kubwa sana. Na ile kesi ilikuwa ni kesi ambayo haieleweki. Na Yupo, naamini siku moja kama tukipata a privilege atashuhudia. Na kuna vitu walimwandikia kwenye ile kesi ambavyo havikuwa kweli. So he came and told me there is this and this and this. I told him no problem. Let's pray. Tunapoteza hiyo file. We prayed. File alikuonekana. Tafuta faili, alikuonekana. Mwisho wa siku utamwekaje sasa mtu? Una kesi. Unamwekaje? Akaachiwa. I'm telling you, you don't know what the altar can do. Nafasi ambayo Mordekai alikuwa ipewe, kuna mtu mwingine alikuwa anataka ichukue asubuhi yake. Na yeye Mordekai alikuwa ajui, yuko mbele ya Mungu na barua yake. Anamwambia Mungu, uamue. Mfalme hakulala usiku huo kwa sababu kuna mtu alienda mbele ya madhabahu. Mfalme anasema nataka kulala, mbona sipati usingizi? Hebu nileteeni vitabu. Kuna mtu ambaye hatujamkumbuka hapa. Ni nini? Na wakati wanatafuta, mtu aliyeinuka ni Mordekai. Alafu yule aliyekuwa anataka kuchukua nafasi ya Mordekai ndo anaambiwa sasa wewe utamfanyia haya Mordekai. Sema aliokuwa ameandaa kwa ajili ya Mordekai kunyongwa, yeye ndo alinyongwa na watoto wake. Kwa sababu the altar speaks. Yaani nikwambie kitu, ukijua nguvu ya madhabahu hautakaa yani kikawaida kawaida. Zinapotokea opportunities za kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Baba ametuambia Jumapili hii kwamba nani huyu? Nadhani Ezekia akati anataka kufa alikuwa ameugeukia ukuta. Alikuwa ameugeukia ukuta. Manake alikuwa anamkumbusha Mungu kitu gani ambacho amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes you don't even pray so much. You come, unasema Mungu, mimi nilitoa mchango wa nguzo moja ya kanisa. Unaenda kwenye nguzo moja unaishika. Unasema Mungu, sadaka hii kazungumze. Pale kazini unakumbuka vile ambavyo nilikaa na njaa kutoa sadaka tuweze kujenga hili kanisa, nikatoa hii nguzo. Oh Jehova, hii nguzo ikasimame na kuzungumza. Hii sadaka yangu isinyamaze. Hallelujah. Hallelujah. This altar will bring answers in your life. Hallelujah. I know of this altar. This is the altar that is alive. Hallelujah. Lakini kama hatuwezi kuiheshimu na kama hatuwezi kuiona hivyo kwamba ina majibu, na kuhakikishia haitafanya kazi kwako. Haitafanya kazi kwako. I was sad. Sio vibaya, lakini sijui kama utanielewa vibaya, lakini na watu wakitoa shuhuda hapa nakwambia nilikuwa nasikiliza redioni. Sisi wa hapa ndani mbona tupati? Hivi hamjajiuliza hicho kitu? Shuhuda nyingi ni redioni, watu ambao hata saa nyingine hawasali hapa. Hakuja kwambia, nilikuwa nyumbani, hiki hapa ikatokea. Nilikuwa nyumbani nikasikiliza. Hivyo nikaamua kuja kujiunga na madhabahu hii. Hii madhabahu imejibu mtu ambaye hajaja hata hapa physically. Lakini sisi tulioko hapa ndani, kwa sababu unaichukulia tu yani kama ni madhabahu fulani tu, yani ni sehemu fulani tu ya mazoea, haifanyi kwako. Na madhabahu sio heshimu, madhabahu haiwezi kutenda kazi kwenye maisha yako. Na unaheshimuje madhabahu? Kwa kila panapotokea uhitaji wa madhabahu unahakikisha umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaongelea watu fulani ambao wanatoa makafara ya kueleweka. Yaani mtu anaweza akachinja mang'ombe, yani hiyo ni sio kusema anachinja kwa ajili ya kula, yani kuchinja ni kafara. Sio kama unanielewa. Yaani kuna masulemani kwa upande wa shetani hapa. Sasa siwezi kuenda directly sana, kipindi sio kizuri kuongelea hayo mambo, lakini wana sacrifice mang'ombe, mambuzi, manini ili wapate tu nafasi fulani. Wanaheshimu madhabahu zao. Wana hadi waganga wao ambao wanatembea nao, ambao wanawaheshimu waganga, wanawasafirisha kutoka mkoa na wanawakalisha mahali kwa muda fulani na kuwalisha ili tu mambo yao yaende sawa. Lakini sisi tunashindwa kufanya hivyo kwenye ufalme wa Mungu. Sio bure. Ndio maana Wakristo ambao wameokoka hatujai kupata rais, kwa sababu wenzako wamejizindika. Sio maombi tu, wanafanya na sacrifices za kueleweka ili wapate kiti. You can't compete with them. Huwezi pambana nao tu kwa maombi. Hallelujah. Hallelujah. It has to reach a point that the church will sacrifice. Hivi unajua Sulemani alikuwa ndo mtu wa kwanza kutoa sadaka kubwa mpaka Mungu akashtuka. Na mara ya pili yeye mwenyewe akaivunja rekodi yake ya kwanza kwa kutoa zaidi ya aliyotoa mara ya kwanza.
Sio kama umesoma kwenye maandiko utaona. Alitoa ya kwanza, Mungu akamwambia unataka nini? Akamwambia nitakufanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Akamwambia sawa, kwa sababu umeomba hekima, hujaomba adui zako kufa na nini. Akamwambia utakuwa utafanikiwa, utakuwa na utajiri na kila kitu. Alipomaliza hapo, siku anaweka hekalu wakfu, anasema ile madhabahu ambayo ilikuwa inapokea sadaka haikutosha, wakabidi watolee sadaka nje. Anasema hivi, mtaa mzima uliloa damu kwa aina ya kafara ambazo alizitoa Sulemani. Anasema ukiangalia kule alichokifanya na huku, huku alitoa maelfu zaidi kuliko alikotoa kule. Ali break his own record kwa kutoa. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini Sulemani, Mungu alikuwa pamoja na kwamba alikuwa kuna vitu vyake havijakaa sawa, Mungu alikuwa anamfungulia favor kwa sababu alikuwa ana agano na Mungu. Dangote ambaye tunamwangalia leo, nimesikia ushuhuda wa utajiri wake. Wangapi wameshasikia ushuhuda wa utajiri wake? Dangote. Ushuhuda wa utajiri wa Dangote. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa baba yake wa kiroho na Benson Idahosa. Si ndio? TL Osborne alikuja Nigeria. Na huyu baba ni Muislamu. Ndio ujue agano la Mungu lilivyo tofauti. Linafanya kazi kwa Waislamu, linafanya kazi kwa Wakristo, kwa atakayeelewa litafanya kazi kwake. Yule baba akawa huyu nani nimemtaja? Dangote akawa kwenye ndege amepata first class. Na TL Osborne amepata changamoto ya familia, mtoto wake anaumwa, anataka kusafiri kwa haraka na ndege iko full. Aliingia Benson Idahosa alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka kipindi kile kutokana na nguvu ambayo Mungu alimpa na influence. Aliingia kwenye njia ya ndege wakati inataka kuondoka. Kwa hiyo ilisimama. Iliposimama akaingia kwenye ndege akasema, baba yangu ana shida ya emergency, anatakiwa aende sasa hivi na ndege imejaa. Nani ambaye anakubali kuacha siti yake ili baba yangu asafiri? Aliyetoka ni Dangote, akapisha ile siti ili yule baba asafiri. Yule baba alimwekea mkono akasema, utafanikiwa, utakuwa tajiri na hakuna atakaye kushinda Afrika. Hicho kimekuwa na hajaokoka. Power of sacrifice. Lakini sasa kutana na mlokole. Kutana na mlokole. Unajua kuna kipindi ilikuwa ni aibu kwamba hata washirika wanashindana na wachungaji ambao tumeweta kwenye annual conference. Hata haelewi kwamba hawa ni wachungaji. Yaani mchungaji anapanga phone na wewe umemwahi mchungaji mbele yake. Yaani unasukumana na mchungaji. Unajikausha. Juzi hapa kuna mtu mmoja, sio nzuri tunaisema, alikuja kamsukuma hivi pasta wetu. Hajajua ni hele, nikwambia ilibidi Pastor Naisa amuite akamwambia, hivi unajua ule msukuma ni nani? Wewe unajua ule mshika ni nani? Unataka uungue mkono wewe? Usicheze na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo haona hatuna. Lakini yule jamaa anajua kuheshimu watumishi. Alisimama. Leo utapambana naye unavyotaka kupambana naye. Huwezi kuzuia baraka ambayo uko nayo. Hallelujah. Provide. Ukielewa hii siri, hatutasukumana. Hatutasukumana. Utatoa. Ngoja nikwambie, mimi nimemwomba Mungu kwa uaminifu. Na sipendi sana kusemaga haya mambo, lakini pia inatusaidia kujua, shuhuda zinatusaidia. Wakati namaliza, nimemwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unipe hela. Hela yote ambayo inaingia kwenye maisha yangu, nje ya hela za kawaida ambazo najua zipogo, nitakutolea. Ninavyokuambia mpaka sasa nimeshalipa nusu ya viti. Viti nilivyoviahidi mpaka sasa nusu nimeshalipa. Madhabahu inajibu. Wewe uko tayari kufanya sehemu yako? Wewe uko tayari kufanya sehemu yako? Nikikwambia mahitaji ambayo niko nayo na vitu ambavyo viko mbele yangu, unaweza ukaniambia hebu pastor, ngoja kwanza, tulia kwanza. Lakini hakunaga kujionea huruma. Mtu anayejionea huruma haendi mbele. Sasa baba ameshatufundisha sio kwa kulazimishwa, sio kwa kusukumwa. Lakini mimi kazi yangu ni kutifua maji kama ule malaika. Atakayeingia atapata baraka yake. Mimi kazi yangu ni kukustir up your heart, kukuchochea ndani ufike mahali uamue kufanya. Lakini siwezi kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tuishie hapa asubuhi ya leo.
Father, we thank you for the word. Thank you, Father, we have learned about the power of sacrifice. Thank you, Father, because it has been a beautiful and an awesome morning. Father, I ask that you may steer our hearts to give our substances, to give our money, to give our lives, to give our energy, to give our talents, to give whatever you have given us that can be used as a profit in this church, Father, to give our intelligence, to use IT, to use different things that you have blessed us with to push for the agenda of Jesus in our generation. Thank you, Father, because you are raising people that will stand with the altar, that will stand to see the movement of the church in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for this morning. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Amen. Can you celebrate Jesus? The first offering that you can give to Jesus is your life as a living sacrifice. Hallelujah. But if you have not given your life to Christ, all that we are talking about is not easy to achieve. You cannot sacrifice to someone that you don't have relationship with. So if you are here this morning and you have not given your life to Christ, can I see your hand? If you want to connect your life with Christ, you are here and you say, Pastor, I want to connect my life with Christ. Let me see your hand. Ask your neighbor, are you a believer? Are you a believer? Amen. Hallelujah. So we have the table of mercy before us. We have the communion table, and we want to share together. You know, the secret of the blood of Jesus, many people don't know, but the blood of Jesus and his body connects us afresh with Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And I remember one servant of God was preaching, and he said, do you know when you keep on taking the communion table, you even increase the days to live on earth. You also secure your health. Hallelujah. And when you read in the book of Hebrews, it says, women received their dead because of the communion. Watu waliokuwa wamesha kufa, watu waliwapokea tena kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. So when we are going for this table of mercy, tunaposhiriki meza ya Bwana, nataka uijie ukijua kabisa kwamba ninashiriki mwili na damu ya Kristo. Na najua ukishiriki kwa mtazamo huo, maisha yako hayatabaki vile alivyo. Anasema ukishiriki, ukila mwili wangu na kunywa damu yangu, unakuwa na ushirika na mimi. Kwa hiyo tunaenda kwenye meza ya ushirika na Kristo. Natamani utafakari. Wengine hatujakuwa kwenye mfungo wiki hii, lakini natamani utafakari pale ulipo na uangalie njia zako wakati unakuja kuikaribia. Maana nasema mnapokuja kuishiriki meza hii, lazima mjitafakari mioyoni mwenu. Anasema jitafakarini mioyoni mwenu, maana wengine walipoishiriki meza hii walishiriki mauti yao. Kwa ukishiriki kwa vibaya, umauti unaweza ukaingia. Ukishiriki kwa usahihi, baraka za Mungu zinaingia na umoja na Kristo unatokea. Let it cleanse our bodies. Let it wash us white as snow in the mighty name of Jesus. This morning, as we go to the table of mercy, the communion table, we ask that, Father, you can make us one with you. Thank you, Father, for your blood. Thank you, Jesus, for your blood. Thank you because, Father, it is cleansing us. Thank you, Father, because as it enters in our bodies, it is releasing healing. Every part of my body that was sick, it is receiving healing. Every connection that was in my life with the enemy, every evil door that was opened in my life, as you enter, when I drink the blood and when I take of the bread, in the mighty name of Jesus, you are flesh. Father, I see that I'm receiving a new power. I am going farther, farther in my life. I will see increase in my life. And everything that is not according to your will will be destroyed in my life in the mighty name of Jesus. Keep on thanking God for the blood. Keep on thanking God for the blood. As we are going to that table, just prepare your hearts. Just raise your voice and pray. Ask God for whatever you want to receive as you go for this table of mercy in Jesus' mighty name. Keep on praying with me in Jesus' mighty name.
Father, we thank you for this table. Father, we bring it before you. Let this juice of fruit change to become your blood, and let this bread change to become your body. As we go upon it, Father, let us feel your presence. Let us feel that, Father, you have touched our souls and that our lives will not remain the very same way that it was. In the mighty name of Jesus, we pray. Welcome. Please, ushers, help me that people can come and share the table.